Share TV. Katika mateso tunashiriki furaha. Kwa maumivu tunaleta amani. Hata huzuni na kuachwa tunakupa upendo. Tazama Share TV. Together we testify. Subscribe our YouTube channel.
Abwana bile. Bile.
Nisa
Umubuchi ukubuchiwa beni?
nikuti wa Kashindi.
Ukubuchiwa Kashindi. Tamona wete sukari wayungwa bile itango bana sukari umolemba lemba sukari yao.
Sukari ni sawa tu.
Ile sawa. Tamona ba ulusela na bingi bya ulyano na nchele na nchu na mauta bamango ote elo mango ule wayungwa bini.
Bosi ni sawa tu nusi.
Byese vile sawa. Sawa sawa. Asendi ukosoma.
Bope.
Tokosoma. Lakini uko onda yo masomo.
Bope.
Bope. Lumakalai.
Itiwene musiwasi wa wanana mboka lino.
Ah, uko seba seba twano amboka. Lumo suku toni yungwa kanibo nayo masomo.
Bope. Masomo bope.
Masomo bope. Okay. Sante sa ona bana enyo beni obano ba ulushela ono msaada bino bya ule.
Ndio liwa. Ndio liwa mbaka. Tumukunda ongelo sa ama chunge nose. Kamba katano ni tele. Notendeka. Notin chwa kankoto. Ndio sawa tu nusi. Tau sida.
Uko yo kanisa baba.
Bope.
Makala isa tuko yo kanisa.
Ikuba siyo kanisa.
Lakini mangu ikazo mangu yo kanisa, mangu yo kanisa. Wanja wakati weni.
Msambingira wa anda barabara. Anda barabara.
Hapa ni mango chelewa ndugu yana. Sawa sawa, mangu ikaza vraiment mangu yo kanisa. Sawa. Ndugu jambo.
Jambo.
Ndio, unaweza kujitambulisha?
Mimi kwa majina naitwa kwa Watendeleo.
Na siku ya leo tumekuja kukutembelea na kuna watu ambao wamekuletea msaada. Walikuletea msaada gani?
Kwanza tunasema shukrani sana, tunashukuru kwa msaada wenyewe tunaletewa leo asubuhi. Tunaona pale wanatuletea bunga, wanatuletea mchele, wanatuletea sukari, wanatuletea sabuni na mafuta pia na chumvi pia. Tunashukuru sana kwa Share TV kwa msaada wake wenyewe alituletea kabisa siku ya leo.
Asante sana. Unakuwa na kijana wako ambaye wanamuita Kashindi, ni mtoto wako wangapi?
Ule Kashindi ndio mtoto wangu wa kwanza.
Na kunakuwa na matatizo gani alimfikia ili akakuwa katika hali kama na ile?
Wakati yenyewe mtoto wangu alizaliwa, alizalika tu mzuri mzuri, lakini kwa mazingira fulani mtoto akagonjwa. Yaani vile akili haitumii mzuri, macho haioni mbali. Yaani akitembea tu macho ni karibu karibu ndio kuona kwake. Lakini kwa msaada mwingine kama Mzee TV, kwa Share TV, Napaswa fanya ile msaada wa kutunza hawa watoto. Tunashukuru sana kwa msaada kwanza wenyewe alianza leta mpaka hivi, kama nyingine mazingira itakuwa nani nyingine wakati tunaweza kaishukuru kabisa, afanye tu kwa roho kama hii, tunaweza kumshukuru sana kabisa.
Asante sana. Je, kuna uwezekano wote ambao wanaweza enda kumtunzisha kwanza macho, aiza kumuletea mazingira? Je, yote inawezekana? Mshaga jaribu kumtunzisha kwa mrazi?
Hatuyafanye ile kazi, hatumtunzisha kabisa.
Ndiyo. Je, kunaweza kuwa uwezekano wakakuletea msaada wa matunzo ili atunzwe macho na mengine?
Tunaweza kashukuru sana,
Je, imani yako iko aje? Je, akipewa matunzo ya ziada anaweza akapata uponyaji kadiri na imani yako?
tunaweza kashukuru kabisa, tupate ule mtu wa kufanya ile msaada wa kumtunzisha mtoto.
Na hapa tunakuona huko kunyumba. Hapa huko kunyumba na mazingira hapa kunyumba tunaona unabomokewa na nyumba. Ni nini tatizo ilituma mpaka nyumba inafikia katika hali kama hii?
Yaani huku kwetu maji ndio inatusumbua sana. Kwanza nyumba yangu ile yenyewe iko pale Mumai pale. Na kama tunapata wakati wa kutujisha tu mtoto tunaweza kashukuru sana. Na dineti inapaswa kuwa kabisa kujua mtoto aone mbali juu ya macho. Macho ndio inamsumbua sana na akili haitumie mzuri, ndio maana anakosa kwenda kwa masomo.
Asante sana. Tulikuwa nasema kuhusiana na mazingira ya maji. Hivi ni matatizo gani ambayo mnayapata huku mwewe mko huku Tanganyika kuhusiana na kuingiliwa na maji sana?
Matatizo tu ni ya maji tu na manyumba kubomoka. Tunakosa manafasi ya kwenda. Hii tunavumilia tu hapa, kama maji tena itakuya inatubomokea, tunaenda tunapanga panga tu vya hivyo hivyo, lakini uwezo ndio hatuna. Tuna uwezo wa kupanga panga, ndio maana tunavumilia tu hii maji tu hapa.
Je, serikali ishawahi kufika kuya kuwatembelea?
Hatuyaona hata pamoja huko kwetu.
Je, mshapeleka malalamiko kwa serikali? Kwa sababu kama serikali haikufika manake hamjapelekaga malalamiko huko.
Malalamiko ishaenda ya mingi sana huko tu Mabaraka, lakini hatujaona mmoja mwenye ataweza fika huko kutuangalia kwanza.
Asante sana. Unakizi maisha yako kwa kazi gani hapa kwa nyumba?
Maisha yangu tu ulimaji tu na kuroa tu.
Okay, asante sana. Hivyo unakuwa na familia ya watoto wangapi?
Niko na watoto 11.
Wote wako hapa?
Wote wiko hapo hivi.
Na Kashindi ndio wa kwanza.
Kashindi ndo wa kwanza. Mimi kulifariki umoja tu, lakini niko na 11 hapa. Nilikuwa na 12.
Asante sana. Labda unaweza katoa neno lako kwa la mwisho kwa ajili kwanza ya serikali na hali ya maji ambayo inawasumbua, kisha utakuja kuongea tena neno la mwisho kuhusiana na watu ambao walikuletea msaada huu.
Tunaweza kashukuru sana kwa msaada wenyewe tuliupata. Cha kuongeza na cha mwisho ndo ashishie tu hapo. Aendelee tu kutukumbuka siku zote zile. Tunashukuru sana kwa msaada kwanza wenyewe alituletea kwa leo, tunashukuru hayo. Mungu amubariki na tubariki yenyewe, sisi tutaikula, tutaitumia na kuwa na mawazo tena tutembelee ingine siku. Tushapeleka malalamiko kwa serikali yetu haitumike kitu huku kwetu. Gisi yenyewe unaona manyumba yenyewe inabomoka.
Mbo, unaweza jitambulisha mama?
Jambo. Kwa jina naitwa Katerina Baruani.
Asante mama Katerina, leo tumekuja kukutembelea hapa na umepata msaada. Unaweza kuwa na neno gani yenye unaweza ongea kufatana na msaada ambao umepata?
Nashukuru sana kwa hii msaada, na Mungu azidi kuwapatisha moyo wa kutusaidia.
Ndiyo. Labda wenye bako watuangalia bangependa kujua ni nini na nini ni wanakuletea saa hii hapa.
Mimi naona napata masabuni, sukari na mafuta na bunga na mchele
Mchele, kuna maharagi pia hapa.
na maharagi.
Asante sana. Labda batu yako wanakuangalia bangependa kujua ni namna gani hii hali ilikukuta, ni kizalikio ama ni magonjwa ambayo yalikukuta?
Ni magonjwa nilizaliwaka tu bwima, kisha ndo magonjwa ikakuchaka baadaye.
Asante sana. Changamoto gani aiza matatizo gani yenye uko unapata mjamii kufatana na hali ambayo uko nayo?
Tatizo ni ya baskeli, ikiharibika vile na kama kuna hela ni shida tu.
Hauna chombo kingine ambacho unatumia kwa kutembea, ni baskeli tu?
Ni baskeli tu.
Sawa, labda unaweza akasema neno lako la mwisho kwa watu walikuletea msaada hii hapa tuko nayo.
Nasema neno langu la mwisho, mimi nahangaika na mapine ya kinga. Kama wanaweza kuwa naamua kunisaidia wanisaidie.
Uko mama wa watoto wangapi kwa mrazi?
Hapana, kwa muda huu sina mtoto.
Ndiyo. Pole sana.
Niko mie peke yangu tu.
Asante sana na tunashukuru pia.
Asante sana.
Jambo.
Jambo,
Asante sana, unaweza kujitambulisha?
kwa majina naitwa Ebu Ela Lweya.
Asante sana ndugu yetu. Tumekukuta hapa sehemu unatoa msaada na wewe ndio ulikuwa unahusika, unagawa vitu hapa, chakula. Nini unaweza kutuambia ili watazamaji wetu nao wapate kufahamu nini ambacho kinaendelea hapa?
Sawa, nimeshukuru kwa kupata hii nafasi, na maana ni Mungu ndo ametuunganisha sisi sote kuanzia hii jamaa ya hapa, na mimi pia nimeshukuru sana, na sitasema mengi, tumeshasema mengi zaidi na zaidi sana. Nitasema Mungu atuzidishie baraka, kwa sababu bila mkono wa Mungu hatuwezi weza.
Amina, amina. Na Share TV ambayo inahusika kwa ugawaji wa vitu hivi hapa, kwa nini mlifikiria kuanza kwa watu kama na hawa ambao ni wahanga ambao wanahitaji vitu kama na hivi, hamkuweza kuangalia nafasi zingine? Kwa nini lengo lenu na moyo wenu mlijikita sana kwa watu kama wao?
Kila watu wana awamu wao, kila watu wana kipindi chao, na hatuishii kwa hawa tu, tuko na wengine zaidi. Ndio hivyo.
Labda unaweza kutoa neno mbili au tatu kwa wale ambao wanasapoti vitu vingine kama wanasapoti mziki, wanasapoti mpira na wanasahau watu kama na hawa. Je, una neno lolote ambalo unaweza kuwaambia?
Neno haliwezi kosa, kwa sababu vitu kama na hivi ndo vya msingi zaidi, kwa sababu kazi za hivi zinatumikaga zaidi, na msingi kama na huu tunapaswa kushukuru kwa sababu unaendeleza nchi yetu ya Kongo.
Labda Share TV ni ya kwanza kusikilika aidha kwa wakaaji wengi sana wa mji wa Baraka wanakuwa hawajawahi kusikia, tuseme hawajawahi kusikia kuhusiana na Share TV. Share TV inajihusisha na nini na nini hasa ambacho Share TV inafanya kwa sasa?
Share TV inasaidia watu wengi sana, sasa na ukimfuatilia zaidi sana ku YouTube, Instagram, meme hata ku TikTok, tuna vipengele vya mingi sana vyenye tuko nasaidia watu. Hatuishii hapa, ili tunaendelea. Mungu atuzidishie baraka, tutatumika mambo mengi sana.
Asante sana, labda neno lako la mwisho
Neno langu la mwisho, naombea tu musika wenye alitoa mzigo, Mungu ambariki.
kwa jina, ungemtaja kwa jina.
Anaitwa Hussein Lweya.
Asante sana. Asante sana mpendwa mtazamaji wa Share TV ambao unatufuata mida kama na hii, na imani kwamba umenufaika na mengi sana toka tulivyoanza mpaka hapa mwisho, na imani kwamba tumefika mwisho wa kipindi chetu hichi ambacho tulikuwa nacho siku ya leo, na tulihusika siku ya leo mpendwa mtazamaji kuweza kusaidia. Share TV imeweza kutoa msaada wa chakula kwa watu ambao umekwenda kuwaona hapa, na imani tulikwenda kuongea nao moja mbili tatu, umekwenda kuelewa nini ambacho wanahitaji, na imani kwamba unatutizama popote ulipo, labda na wewe unaweza kuwa na kidogo ambacho unaweza kuchangiza kwa ajili ya kusaidia watu kama na hawa. Kumbuka kuna mahitaji fulani fulani ambao wamesema hapa, inabidi apate ile ambao wanaita kwa Kifaransa mabeki, ili aweze kumsaidia. Pia ana ndoto nyingi, anakwenda shule, changamoto ziko nyingi katika maisha. Labda Share TV imehusika kwa ajili ya kumsaidia kidogo kwa chakula. Je, na wewe unaweza kuhusika kwa kumsaidia nini? Hata maandiko ya Mungu anasema kwamba nilikuwa na njaa hakunipa chakula. Je, utakwenda kujiuliza maswali mengi na wewe, siku gani Mungu aliweza kusikia njaa? Kufanya vitendo kama na hivi utabarikiwa. Maneno ya Mungu yako wazi kwamba unapotoa ndo unabarikiwa zaidi. Jikaze na wewe unyooshe mkono wako, kwa sababu Waswahili wanasema mkono mtupu haulambwi hata kidogo.
Unaponyoosha mkono wako na wewe unapata baraka pia. Niite Juma J Masuku, Bians Cameras Smarto, mzee wa kazi aka Kibambazi ameshikilia usukani kwa upande wa nyuma, ndio ana set kamera kwa upande wa nyuma akishirikiana na management ya WW Company Wilson. Usikose kusubscribe, usikose kulike, usikose kushare na kucomment pia. Tunahitaji comment yako hapo chini, ili na wewe labda unaweza kuwa na kitu kidogo cha kuchangiza hata kwa comment. Hata ukisema Mungu akubariki, basi itakuwa ni comment ambayo itatufariji sana sana tena sana. Tukutane katika vipindi vingine na vigongo vingine. Asanteni.